Ndugu jamaa na marafiki, kwa sasa hivi kwa ile tanzia ambayo tuko nayo kwa kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu, basi kuna wengi sana ambao walikuwa wanatamani kuweza kujua nini chanzo cha kifo chake, kwa sababu tu baada ya kupokea taarifa kwamba alilazwa katika hospitali kuu ya jijini Dar es Salaam, hospitali ya Muhimbili, ambapo kulikuwa na changamoto ambayo bado ilikuwa inamsumbua. Alikuwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo ambao pia ilikuwa ni sehemu kubwa hata ya taarifa ambayo tumeweza kuipata ya yeye kuweza kuumwa vidonda vya tumbo, lakini pia kulikuwa na taarifa nyingine ambayo pia bado ipo katika uangalizi, ili mradi kuweza kupata taarifa iliyokuwa ya uhakika kwa wale walengwa ambao wanataka kuweza kujua ni nini kilichomtokea na ni nini chanzo cha kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi ambaye ni Dida Shaibu. Pia kulikuwa na taarifa ya kuumwa kwa changamoto ambayo pia ilikuwa inamtokea kwa maradhi ya ugonjwa wa moyo ambao pia imekuwa ni nafasi pekee kwa watu kuweza kujua kwamba huenda ikawa ni changamoto na ni chanzo kikubwa cha kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi ambaye ni Dida Shaibu. Bila shaka tunajua, tunafahamu kabisa kwamba katika kipindi cha Mashamsham, yani tunajua all the way kabisa Dida Shaibu amekuwa ndo CEO wa kuweza kuongoza kipindi hicho akiwa na kina Juma Lokole, Idris Kitaa pamoja pia na crew nzima ambayo pia ilikuwa inamtegemea kama mwongozaji wa kipindi hicho. Sasa imekuwa ni tafrani ndani ya Wasafi Media, lakini pia hata kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanasikiliza sauti, ubora, lakini pia na yale maneno kutoka kwa Dida Shaibu. Hatimaye kila mmoja tunajua atamisi Dida Shaibu kwa michambo yake, kwa maneno yake, lakini pia kuweza kuzungumza ukweli ambao alikuwa akizungumza kwa wanawake, lakini pia na maisha halisi ya kiuswazi na uswahilini. Yote kwa yote, hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, lakini hii ilikuwa ni taarifa ambayo inamhusu marehemu Dida Shaibu.